Tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja mwisho kabisa anawaambia katika kufunga kwenu msidhani kwamba Mwenyezi Mungu ili jambo amewawekea ili awakomoe. Maana baadhi ya adhabu zinatolewa wakati mwingine na wazazi, serikali, dola mbalimbali. Adhabu zingine huwa zinatolewa na waalimu. Adhabu hizo ni mtu kukaa na njaa, bwana leo wewe hauli leo. Ile kutokula na kunywa amekwambia ili ya kuadhibu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema hii funga si kwa ajili ya kuadhibu wala kuwatakia shida wala kuwatakia mashaka. Lengo adhimun, lengo muhimu la wewe Muislamu kufunga siku ya kesho. Hatutaraji kumuona Muislamu siku ya kesho na yeye ameamka mdomo umejaa mafuta. Watu wengine wanajisahaulisha bwana, sio kwamba akumbuki, anakumbuka ila anajisahaulisha, sema leo siku ya kwanza, leo acha nizuge leo. Anaamka kwanza asubuhi anajitia kometi la maji kwanza, alafu anawaambia wenzake, jamani, nimeshafungulia, wacha leo niende, nitaanza kesho. Sasa si adhabu. Mwenyezi Mungu hataki ya kuadhibu kwa kukalishana njaa asubuhi mpaka jioni siku ya kesho. Ama lengo ni nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la'allakum tattaquna, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama kuna kitu unachokihitaji katika kufaulu kwako hapa duniani, na kama kuna kitu unakihitaji ili ufaulu kesho akhera, ewe binadamu utambue fika kabisa hakuna isipokuwa ujiveshe na vazi la uchamungu. Huo ndio msingi, huo ndio mzizi wa fitina. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna bra bra. Kwa Mwenyezi Mungu sio kwa mzungu, hakuna udugu, hakuna kujuana kule bwana, ni takwa. Takwa una wewe utakuwa ni katika ashabul mash'ama,